Oh yeah, up to the next one, msanii Chidi ambaye alikuwa ni msanii mwenzake na Ibra katika lebo ya Konde Gang Music amefunguka kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Ibra na lebo yake ya Konde Gang Music ambayo inasimamiwa na mtu mzima CEO Harmonize, mtu mzima ambaye hivi sasa inasemekana kuwa ametaja kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa Ibra ili kuweza kutoka kwenye lebo hiyo, kiasi ambacho watu wengi na Watanzania wanaona kuwa si sawa kwa Ibra kuweza kulipa pesa hiyo kutokana na uwekezaji ambao Harmonize alikuwa ameweka kwa Ibra, lakini pia Ibra bado hana uwezo wa kulipa kiasi hicho. Amefunguka Chidi na kusema kwamba lebo ya Konde Gang Music ni lebo ambayo ina masharti magumu na ndio maana ilipelekea wao yeye na Kili wakaweza kutoka, lakini pia baadaye mtu mzima Angela na yeye pia akaweza kushindwa kuendelea na lebo hiyo kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya lebo hiyo. Lakini kitu kingine ambacho amekiongezea Chidi ni kwamba Ibra arudi nyuma na aweze kutulia kwa sababu Harmonize alikuwa ameweka pesa nyingi sana kwake, japokuwa watu wengi walikuwa hawazioni na walikuwa hawaoni mchango wa Harmonize kwa Ibra, lakini Chidi anakuambia kwamba Ibra ni msanii ambaye alikuwa anapendwa sana na Harmonize. Lakini kitu kingine pale ambacho hajasahau Chidi ni kwamba yeye amesema hana ushauri wowote ambao anaweza kumshauri Ibra kwa sababu yeye amekaa na Harmonize na anamfahamu vizuri, kwa hiyo ni atumie muda wake na akili yake kuweza kufikiria vizuri. Yeah, hayo yalikuwa ni maoni ya Chidi ambaye pia alikuwa katika lebo ya Konde Gang Music na akaweza kutoka. Shout out sana, endelea kufuatilia TV yetu ya Mtawala TV, like, share pamoja na subscribe, lakini pia Instagram tunapatikana kama Mtawala TV. What's poppin'?